Naam, karibu tena kwenye kipindi ama kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuhifadhi, kukulinda katika hali zote. Karibu, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwa kiduchu tu katika sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 40 mstari wa 12 na mstari wake wa 13. Genesis chapter 40 verses 12 and verse 13. Kwa yule ambaye basi bado watafuta pale, labda tu nakili chini katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 40 mstari wa 12 na 13. Maandiko yanasema hivi: Yusufu akamwambia huyo mtumishi, tafsiri ya ndoto yako ni hii. Naam, narudia tena. Yusufu akamwambia huyo mtumishi, tafsiri ya ndoto yako ni hii. Yale matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakunyanyua kutoka gerezani na kukurudisha tena katika cheo chako. Utaweza tena kumpa Farao kikombe mkononi kama ulivyokuwa unafanya hapo awali. Naam, niruhusu tu nisome hivyo kwa kifupi, labda mstari wake wa 13 kwa lugha ya Kiingereza, sura ya 40 mstari wa 13, anasema kwamba yet within 3 days shall Pharaoh lift up thine head and restore thee unto thy place, and thou shalt deliver Pharaoh's cup into his hand after the former manner when thou was his butler. Naam. Unaposoma pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba atakuwa anarudishwa kwa wadhifa wake, kwa nafasi yake. Na nikawa na tafakari tu, labda kama unaelewa hadithi hii, ni wakati ambapo Yusufu alikuwa amewekwa jela na wale akafika mahali akawekwa in charge ya watu ambao basi alikuwa pale, maana Yusufu alipata kibali popote pale alienda na akawekwa in charge. Na alipowekwa in charge, na baadhi yao wawili wakakuja pale wakamwambia, akapata wamenuna, wamevaa sura kazi. Unajua kiongozi mzuri ni yule ambaye anataka kujua watu wake wako vipi. Kwa hivyo alipoona wamenuna, wamevaa sura kazi, akashindwa, nini mbaya na hawa ambao mimi naongoza? Akaenda akauliza, mbona mmekaa mmevaa sura kazi hivi? Mbona mwakaa vile ambavyo mwakaa? Wakamweleza, tumeota ndoto. Wakauliza ndoto gani? Wa kwanza akaelezea ndoto yake, wa pili of course akaelezea ndoto yake. Na katika kuelezea ndoto akafika mahali akaanza kutafsiri ndoto. Unajua ilikuwa hawakujua kwamba huyu ilikuwa ndio ndoto ya, ndio laini yake ya kutafsiri ndoto, maana alikuwa anatumiwa na Mungu sana katika kutafsiri ndoto. Naam, tusiende kule, nakupa tu plot ya story upate kuelewa. Lakini kilichofanyika ni kwamba kwa mmoja ambaye basi aliota ndoto, vile ambavyo alikuwa ameota akaelezea. Na ndiposa basi pale Yusuf anaanza kumuelezea vile ambavyo basi, maana alikuwa ameota, akamuelezea niliona, na katika alielezea hivi kwamba katika mstari wa 9 ukianzia pale utaona ndoto yake. Asema mnyweshaji mkuu akahadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana kwamba unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu. Of course anaelezea ndoto yake. Na baada ya kuelezea ndoto yake, katika mstari wa 12 na 13, Yusufu akawa anamuelezea maana ya ndoto ile ambayo alikuwa ameota. Siongee kuhusu ndoto, lakini kile ambacho nataka utambue pale ni kwamba baada ya kuelezea pale, Yusufu akawa anamwambia kwamba baada hiyo ni siku tatu. Of course katika mstari wa 12 sasa Yusufu akamwambia tafsiri ya ile ndoto, akamwambia matawi matatu ni siku tatu. Na baada ya siku tatu Farao atakinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, atakurestore. He will restore you pahala ambapo ulikuwa. Naongea na mtu ambaye ulifika mahala ambapo baada ya mume wako kuaga dunia ukanyang'anywa mali, ukafukuzwa mpaka kwa boma lako, lakini ni wakati Mungu anakurejesha. Jambo latendeka tu katika familia yenu, labda ni pale kotini una kesi inaenda kuamuriwa kwa njia inayofaa na unarejeshwa mahala ambapo ulitolewa pasipo kwa njia isiyofaa. Labda ulinyang'anywa, tuseme ulinyang'anywa labda ni nyumba, labda ni gari, labda ukafika mahali ukanyang'anywa watoto. Unashindwa, unasikia kulia kila kuchao kwa sababu huna watoto wako, inakuuma.
Wewe kama mama, wewe kama baba, na unajua kule waliko hawako sawa. Kwa hivyo inakuuma zaidi moyoni. Kwa hivyo nakwambia usikate tamaa, maana Mungu ana mpango mzuri nawe na anaenda kurestore, anaenda kukupa kile ambacho uliweza kupokonywa. Huyu alitolewa kwa kazi. Wachana kile ulipoteza. Unajua kuna venye unaweza fanya biashara na ikaenda hasara. Siongei hata kuhusu hiyo. Of course ni one of it, lakini zaidi pia kuna kile ambacho unaweza ukanyang'anywa. Mtu anakunyang'anya tu kitu ukiona. It is so painful. Naam, umefika mahali umeonewa tu, umeonewa tu. Kuna mambo fulani yamesemwa dhidi yako mpaka umeonekana kana kwamba uko na hatia, na kumbe sio, yamenenwa tu. Mungu anaenda kupindua hali. Yale ambayo walikuwa wamepanga kinyume nawe haitafaulu. Maana maandiko yanasema kwamba no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Kuna mtu ambaye ulifutwa kazi, ulifutwa tu kazi pasipo sababu. Kuna mtu aliyekuwekea mfinyo akaleta maneno ambayo hayapo, na kweli ukafutwa kazi. Mwingine labda naozungumza nao asubuhi ya leo, ndoa yake iliharibika. Mtu alikuja akaingilia ndoa yako, the third person akaingilia pale na ndoa yake ikaharibika. Kuna mwingine ambaye sasa hivi naongea nawe ni afya ulipokonywa. Kuna mtu alikuendea kwa mganga, sasa hivi unaumia, huwezi ukatembea, una magonjwa yasiyoeleweka. Ni kwa sababu ya mtu aliyekuwa na wivu. Umenyang'anywa nafasi yako, labda pale pale kanisani unahisi ni kama huyu amekunyang'anya nafasi yako, pale kwenye familia, kazini na popote pale. Mungu wetu ni mwaminifu, na kile ambacho nashukuru Mungu ni kwamba anaona usiku kama mchana, anaona mchana kama usiku. Yani chochote, hakuna kinachotendeka asichokijua. We serve a God who is an all-knowing God. Kwa hivyo basi haijalishi ni kipi hicho ambacho labda kilipokonywa kutoka kwako, lakini kile ambacho nakujuza ni kwamba labda umefungwa jela na hukufanya hatia, huna hatia, unajielewa, na hata unajua Mungu anajua, na hata huyo shetani mwenyewe anajua kwamba huna hatia. Lakini habari njema ni kwamba kama vile ambavyo alimwelezea katika ndoto hiyo, may that be our portion, that restoration ikapata kufanyika. Kama ni afya, ukapata kurejelea afya yako, kama vile Ayubu afya yake ilirejelea, nawe pia afya yako ikapata kurejelewa tena. Kama ni chochote kile, I decree and declare restoration. Na wengine kama vile Biblia inavyosema kwa maisha ya huyo ambaye basi alikuwa amefungwa jela, wengine wetu labda ni siku tatu, itachukua siku tatu tu na Mungu atakuwa amerestore. Semi kwamba lazima iwe pale, lakini kunao wengine nahisi itakuwa ni hizo siku tatu. In 3 days utakuwa unashuhudia hapo ukisema hakika Bwana ametenda. May that be our portion tonight in the name of Jesus Christ, kwamba Mungu aingilie kati na akakuletea urejesho. Cry no more because God is in control. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu azidi kuonekania katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shalom. Victor Mandala hapa kwenye sehemu ya Himizo. Restoration is your portion in Jesus name, amen.